Mkono siku ya jana Young Africans wakati walipokuwa wanatambulisha wachezaji wao watatu, mwishoni mwishoni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba alionekana pale, amekuwa gumzo mtandaoni.
Nimeiona lakini pale inaonyesha kabisa engineer mkubwa ni Engineer Hersi ni mkubwa kuliko SportPesa, Engineer Hersi ni mkubwa kuliko Yanga, Engineer Hersi ni mkubwa kuliko watu wote wa Yanga. Umeelewa? Na ndio maana hata ukiangalia katika uchaguzi wake yuko peke yake. Karne 21 hii, huwezi kugombania kiongozi wewe peke yako. Kwa sababu ukisema makombe, kwani hakuna viongozi wa Yanga wamepita ambao hawajachukua makombe? Ukisema makamu wa rais, kwani hakuna makamu wa rais wa Yanga wamepita wamechukua vikombe? Mimi jana mwenyewe kasema Yanga kachukua ubingwa mara 32, si ndio? 32 toa 5, unapata ngapi? 27. Alichukua Engineer Hersi na Arafat Haji.
Alionekana shabiki wa Simba pale.
Nisikilize, mimi nakuja huko. Yeye amesema timu yake imefanikiwa, mimi nakujibu sasa.
Kwani Yanga haijafanikiwa?
Imefanikiwa kwenye lipi? Kufanikiwa Yanga kwenye lipi? Kama vikombe, Engineer Hersi kachukua mara kwanza Engineer Hersi kachukua mara 4, mara ile ya kwanza alikuwa Mshindo Msolwa. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo 32 kwanza toa moja ya Mshindo Msolla. Unapata 31, toa 4. Unapata 27. 27 au 20 ngapi? 20 28 pamoja na ile ya Mshindo Msolwa. Je, hivyo vikombe 28 Engineer Hersi alikuwepo?
Uongozi sikupokezana, kila mmoja na mafanikio yake.
Uongozi kupokeza. Sasa karne hii huwezi kugombania peke yako. Yule tapeli. Karne ya 21 ugombania uongozi peke yako. Wewe ushasikia wapi?
Si amepitishwa wenyewe na wanachama bila
Kwa kupitishwa na nani, mwanachama nani bwana wewe Yanga pale kuna mwanachama, wale pale wote mashabiki, mwanachama wanachama wako Simba Sports. Sasa wewe mwanachama umchagui kiongozi? Yaani wewe mwanachama, alafu
Kwa hiyo Yanga kuna mashabiki, Simba kuna wanachama.
Yanga kuna mashabiki, Simba kuna wanachama. Wewe huwezi kuwa kiongozi, wewe huwezi kuwa mwanachama ukashindwa kumchagua kiongozi wako. Mwanaisha umemwelewa sio vizuri? Na ndio maana jana pale yeye akasema nawatakia uchaguzi mwema wajumbe. Yaani kwenye wajumbe kuna watu 16. Makamu wa rais na rais kuna watu mmoja mmoja. Sasa wewe uchaguzi. Wewe ushaona uchaguzi. Kama wewe ni bora ruhusu watu wagombanie. Wewe si bora. Wewe si umefanya makubwa. Hivi kwa mfano labda tumuombe Mwenyezi Mungu amrudishe Magufuli, alafu 2030 waingie kwenye kula. Kuna mtu ambaye atashindwa kumchagua Magufuli kwa kazi ambayo nani aliyoifanya? Lakini nimesema labda yani kama inawezekana Mungu amrudishe Magufuli alafu 2030 agombanie. Wewe hautompa kula Magufuli? Sikafanya kazi. Lakini wewe Magufuli aligombania na watu. Umeelewa sio vizuri? Huyo Magufuli alifanyaje? Alishindana na watu. Umeelewa? Karne ya 21 huwezi kugombania kitu peke yako. Wewe kama bora waruhusu watu wagombanie. Yanga ile sio yake. Umeelewa eh? Engineer Hersi Yanga sio yako. Yanga Engineer Hersi umeikuta.
Ngoja, mbona Wallace Karia alikuwa peke yake na amekutoa maneno?
Nani?
Wallace Karia.
Sasa wale ile TFF na Yanga tofauti. Nisikilize. Yanga ni klabu ya wanachama. Umeelewa? Yanga ni klabu ya wanachama. TFF sio ya wanachama. Umeelewa sio vizuri? Na hata yeye mwenyewe vile vile Wallace Karia. Ukienda katika mantiki ya karne ya 21 hayuko sawa. Wewe kama bora lazima ushindane na watu. Umeelewa sio vizuri? Wewe uweze ukawa bora kugombania peke yako kwa kipindi kama yani kama hichi. Umeelewa? Lakini sasa tukija sasa katika mshabiki, umesikia eh? Mwanaisha. Tukija sasa katika engo sasa ya kishabiki, yule mshabiki ambaye aloingia pale, yule mshabiki aloingia pale na jezi ya Betway, kwa hiyo inaonekana kabisa hata SportPesa hana nguvu kwa Engineer Hersi. Kwa sababu shughuli siku zote haiangaliwi mwanzo, shughuli inaangaliwa mwisho inamalizika vipi. Na ndio maana leo hujasikia si mchezaji wa Yanga katika mitandao si nini, kwa sababu sasa hivi mpira ushaingia katika mitandao. Sasa hivi marriage ni nini? Si yule mshabiki wa Simba. Na mpaka sasa hivi kuna tweet imetoka ya mkurugenzi wa Betway. Amesema natamani nionane na yule shabiki nimpe zawadi kwa sababu ameitangaza ile logo ya Betway. Watu karibuni 24,000 wameangalia. Watu zaidi ya milioni 50, like sio 24,000, watu zaidi ya milioni 50 wameitazama ile. Yaani sio umeelewa vizuri. Kwa hiyo kibiashara pale jana wamefeli, Betway kafaulu. Kwa hiyo maana yake ni Simba ni bado mkubwa. Wale kama labda Yanga wangetaka kufanikiwa, yule jamaa angemvisha jezi yao.
Shughuli siku zote inaangaliwa mwisho, na ndio maana kuanzia imamu, rais aanze kuja katika shughuli, anakuwa wa mwisho. Kwa sababu gani? Akute watu wako pale. Kwa hiyo yule kaongea Engineer Hersi, yani Engineer Hersi kama labda ukienda msikitini ni maamuma. Anajua yule sikasoma dini, anajua yule. Yaani kwa kitu alichokifanya jana Engineer Hersi, kama msikitini ni maamuma. Yaani kaongea, anasoma soma pale aya zake. Alafu akaja imamu akapiga nondo, toeni. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo yule mshabiki wa Simba ni kama imamu, Engineer Hersi ni maamuma. Kwa sababu shughuli siku zote inaangaliwa mwisho, shughuli haiangaliwi mwanzo.
Kwa pale Simba waliupiga mwingi.
Ah, sasa kaenda Betway imeenda mjini dada. Sasa inatakiwa kwanza SportPesa atoke akemee kwa yani hata kwa nyaraka Bahaba Stalimba. Umeelewa sio vizuri bana, kwa kitu ulichokifanya jana hichi sio, anaweza? Swali, anaweza? Na ndio maana sisi tulivyoona SportPesa kamdhamini yule. Sawa eh? Tulivyoona SportPesa kamdhamini Yanga. Simba akasema huyu si mkataba wetu sio, ukisha sisi tunaachana naye kwa sababu si hataki kushare. Simba ni professional, Simba vitu vyake vinaendesha kiprofessional. Umeelewa sio vizuri eh? Na ndio maana hata wachezaji baadhi ya wachezaji wote wakisaliti saliti wote tumeshawafukuza wote, kina Mohamed Hussein, sio kina nani, wote tembea huko. Sasa hataki watu wewe huwezi kuwa kapteni wa Simba usichukue kombe miaka 4. Wewe kapteni gani?
Mara hii mkono umefikia.
Mohamed Hussein? Ah, yule jau. Yule jau, yule mimi nakwambia hata msaafu ashiki. Mimi sina kwambia kama anabisha aje ashike msaafu hapa. Kama yeye yule hajahujumu Simba. Wewe kapteni wa Simba miaka 4 una kombe. Wewe kapteni gani? Wewe si umeona Shomari Kapombe? Msimu mmoja tu yani wewe kuwa kapteni vikombe viwili.
Mmechukua.
Sasa tena umechukua kwa nani? Si kwa hao. Wewe miaka mingapi umekaa?
Na kule si amechukua kombe Yanga.
Wapi? Kwani kule kapteni?
Sio kapteni.
Sasa kama wewe kapteni, wewe unajua?
Kwa kule akimpa ukapteni nao wasahau mafanikio ama
Achukua nani?
kule.
Kule Yanga, kule hawezi kupewa kapteni, alipaje kapteni? Wewe mtoto wa kambo utapaje kapteni? Umeelewa eh? Kwa hiyo yule pale msaliti, katusaliti. Kuanzia yule Mohamed Hussein, sio kina Jean Baleke, sio kinao, sio yule mtoto Kijili, sijui. Umeelewa sio vizuri eh? Chama kule ameenda Yanga kwa sababu ya hela. Wewe angerudi unafikiri yule? Wewe unafikiri Chama angerudi? Wewe si umeona alivyo yule anavyoipambania timu. Yule mtoto si mtoto gani yule Ngosha wa Mwanza nani yule? Israeli Mwenda. Wote wale wale, jau wale.
Wale jao.
Jau wale. Mule sisi tulipandikiza miba. Tulipandikiza miba afu pia tulikuwa tunadili wachezaji ambao mawakala wao pia wanafanya kazi na watu wa Yanga.
Kule nao inasemekana anataka kumtema Mwenda kule.
Nani? Wapi? Wamteme vipi? Wakati ule pale ndo mchezaji wao. Sio fullback namba 2 yao wamteme vipi? Wamteme vipi?
Inasemekana tayari.
Dai hela, chukua hela si malofa wale Yanga. Chukua hela Mwenda. Nenda FIFA chukua hela zako kalime Mwanza huko. Umeelewa sio vizuri eh? Kwa hiyo sisi kama yani sisi yani kama sisi tunakwenda na nyakati. Na ndio maana hata Crescentius Magori kashasema wakala yoyote ambaye mwenye mchezaji Yanga si huyu atufanye naye kazi.
Mkono mechi ya leo.
Kwanza umeelewa? Wakala yoyote ambaye ana mchezaji Yanga Afrika, sisi huyo wakala tufanye naye kazi.
Nimekuelewa hapo.
Wanapigisha shoti wezi.
Mechi ya leo. Mnyama Simba anashinda mabao mangapi? Mechi ya leo anashinda goli 3.
Nashinda goli 3. Goli 3. Nashinda goli 3. Hakuna timu ya kuifunga Simba kule. Yanga mwenyewe ametia mpira kwa pani kule, timu ya kunifunga mimi kule.
Mnyama Simba leo anaondoka na mabao 3.
Nashinda goli 3, napata pointi 3 na nasonga mbele. Na wakajichanganya na kombe yenyewe nabeba. Yaani wakijichanganya nachukua ndono udi nayo. Ah, sasa yaani una magoli. Juu una magoli. Magoli hawezi kuiongoza Simba msimu mzima, Simba ikakosa kombe. Haitokei na haitotokea mpaka kiyama. Na ikitokea mimi naacha kushangilia Simba. Yaani sitaki kabisa. Kwa sababu najua hakuna mwingine ambaye anaweza kumzidi magoli, hayupo.
Inasemekana kuna wachezaji wengine wameenda kwa ajili ya majaribio.
Nani?
Wachezaji kwa ajili ya majaribio.
Sio Afrika tu, hadi Ulaya kwenye majaribio yapo. Kwani si wanaenda kule wachezaji wote wanaenda Ulaya kufanya majaribio? Kwani Afrika tu hapa? Kwani wewe unaona hapa? Ngaza sikaenda kule. Kaenda kule kama bwana kuku watano kula. Oh, mimi simalizi. Kula unenepe, kiadhi we.
Shukrani sana.
Umeelewa eh? Kwa hiyo majaribio sio kwetu tu Afrika. Umeelewa eh? Majaribio sio kwetu Afrika, hadi Ulaya yapo. Ndio maana tunatoka huku tunakwenda Ulaya kufanya majaribio. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo sio story.
Kwa hiyo mimi sikompare Yanga na Simba. Mimi na compare viongozi kwa viongozi. Wewe ukitaka kumjua kama yule Magoli kiongozi, ifuatilie interview ya Jumayo. Yaani wewe Ansi Rafael amwelekeze Magoli. Magoli, yaani kwanza Magoli hataki kuwa na namba ya Ansi Rafael, Magoli atakuwa kichaa.
Haji Sunday Manara alisema wana msisajili waomba Mungu.
Nani?
Msajilini kweli Manara.
Nani? Sasa mimi sasa hii kwanza hii nataka uiandike kwa herufi kubwa. Kamuulize Haji Manara anamjua Magoli? Umeelewa? Huyo yule Haji Manara mwenyewe hana uwezo wa kumpa ushauri Magoli. Hana uwezo huo.
Yeye aliandika tu.
Wewe nisikilize mimi wana wewe, Haji Manara nani bwana wewe? Haji Manara nani? Haji Manara hana uwezo wa kumshauri Crescentius Magoli. Wewe kamwacha mbali sana. Magoli mtu wewe. Wewe unafikiri wauni hao tupita pita wapemba Pemba moja sio tuingiza chaka misimu minne hapa. Pemba kataka kujenga nyumba kuja Simba pale sana tuingiza chaka tu kila siku tukikaa. Kila siku sisi tukikaa oh pale sisi tuna mchezaji wetu. Umeelewa sio vizuri? Umeshanisoma wale katika kujenga nyumba. Na mpira ni yani wapi na wapi. Wewe miaka minne, wewe miaka minne.
Unasikia hapo niulize Pemba nani?
Wanajijua wenyewe. Timu ya Pemba iko kule, usimuona wanavyoenda kule Wapemba. Ndio timu ya Pemba ile kule. Wapemba ngapi wamechukua msimu huu? Wafika 10 pale. Timu ile timu ya Zanzibar ile. Kule. Kwa na huku kweli. Kwanza mimi nataka nimwambie friend of Simba. Kama humo kwetu mtukaona kuna Mpemba Mpemba humo nchomoeni humo. Waende kule Yanga kule. Kule ndio timu ya Wapemba. Umeelewa eh? Na ndio maana wakitakiwa wewe ushaona kuna Mpemba amekuja Simba amefanya vizuri. Katika wachezaji 10 unapata mmoja. Sasa wewe ushai kuona. Sajili wachezaji 50 wa Kizanzibari walete Simba Sports pale. Hakuna, yani wachezaji 50 anatokea mmoja. Katika miaka karibuni alitokea Cholo tu peke yake. Sasa Cholo kasafu mpira mwaka gani? Kila anayekuja anawaza kule. Mimi role model wangu Ibrahim Bacca. Umeelewa sio vizuri? Umeshanisoma vizuri. Juzi mtoto anahojiwa yule, mimi nacheza Ibrahim Bacca karibuni 20. Sasa wewe mchezaji kwa wewe mchukue Mpemba umeweka katika klabu yako.
Shukrani sana.
Umeelewa eh? Kwa timu ya Pemba kule na ndio maana jana akasema msituingilie. Hii klabu ni klabu ya wananchi. Hii klabu ni klabu ambayo ina mila mbili na Zanzibar na bara. Umeelewa eh? Kwa hiyo kule ukisahau pale Wapemba wanafika ngapi? Wanafika pale. So mwaka jana 4. Muda sili haya 5, mwaka huu wawili 6. Msimu uliopita kila Mbaka si nani 10 wanafika pale. First 11. Wapemba. Mwingine sikaja nani huyu nani?